Na ujumbe wa William Samoei Ruto. William Ruto ametuonyesha uongozi, hajabagui. Amenitoa kule Pwani, amechukua Mulanya hapa, amechukua Mugabe kutoka Kakamega, amechukua Didmus kutoka Bungoma. Anasema tufanyie wananchi kazi ili tusongeze Kenya mbele. Tunaelewana hatuelewani? William Ruto ameleta maendeleo kila mahali. And I want to dare you, my people of Nambale, nendeni Kenya nzima muangalie historia ya Kenya. Toka kuanzia kwa Jomo Kenyatta, angalia ni rais gani amejengea masoko kushinda William Ruto. Mtakuja mniambie ni William Ruto amejenga. Mkienda kwa manyumba, hakuna rais amejenga manyumba kama William Ruto. Hakuna rais ameajiri walimu kama William Ruto. Hakuna rais anatengeneza mabarabara sahihi Kenya nzima bila kuangalia sijui mambo ya shares na mambo mengine kama William Ruto. Leo nimeona Mheshimiwa William Ruto kupitia affordable housing amechukua vijana zaidi ya 5,000 amewapatia kazi. Sisi kwetu kule pwani sisi husema jamani, huyu mgala muue, muue kabisa, lakini kabla hujamuua mpatie haki yake. Mheshimiwa Moses Wetangula, sisi kwa niaba ya watu wa Western na Kenya nzima tunakuomba mwambie William Ruto 2027 tutampatia two term. Nambale mnasemaje? Hapana, Nambale mnasemaje? Na sisi tunamwangalia huyu Moses Masika Wetangula. Hata ukimwangalia yeye na uangalie yule mtu wa shares, kama kura inapigiwa sura, huyu Wetangula na yule mtu wa shares, nani ana sura nzuri? Semeni ukweli, kwani mnaogopa? Sasa niwaulize, kama kura inapigiwa kwa sababu ya kisomo, huyu Wetangula na yule mtu wa shares, nani ana kisomo? Kama kura inapigiwa kwa sababu ya ustaarabu, huyu Wetangula na yule mtu wa milima, nani ana ustaarabu? Kwa hivyo tumekubaliana tutakaa na William Ruto, alafu hapo mbele tushike Wetangula. Hebu nione two term ya William Ruto. Alafu na mimi sinitoe chai ya watoto, nitoe kidogo, na mimi nikienda kule Taveta pia wanipe two term. Asanteni, na mimi natoa chai ya watoto ya shilingi 25,000.
Wewe muungwana anatosha ama atoshi? Mimi Geoffrey Mulanya nitakuja kufanyia kina mama harambee. Hawa mama ya Nambale mimi nitakuja kuwafanyia harambee. Mnajua.